Kitu maumivu, hata kama kitakumba kijiji, mkoa ama eneo lolote lile kubwa kupita kawaida, bado kila mmoja atahisi maumivu yake kwa namna ya tofauti. Ni ngumu kuwafanya watu katika kundi wote wakawa na maumivu sawa. Hiki kitu hakiwezi kikatokea hata kidogo. Hata kama mpo katika jumuiya ambayo mmeumizwa kwa pamoja, kila mmoja atahisi maumivu kwa namna peke yake. Lakini hakuna kitu kibaya kigumu kukielewa kama maumivu ya mapenzi. Ni kweli kila mmoja anaumia kwa namna yake, lakini tukisema tukae kusimuliana, tukae kuhadithiana, tukae kuambiana yale yaliyoko ndani ya kila mmoja wetu, hakuna ambaye anaweza akawa na maumivu sawa na mwenzie. Kila mtu atakuwa na maumivu kwa kipimo chake tofauti, na kila mmoja ataumia kwa namna nyingine tofauti kabisa. Rayvanny ni miongoni mwa vijana ambao wako kimya sana kwa sasa, cool, very cool, na ni miongoni mwa watu ambao wamejitahidi kweli kukwepa interviews. Nadhani ana miezi zaidi ya mitatu minne saizi hana interview yoyote ile. Lakini nguvu ya kufanya akae kimya ni katika kujijenga kipande cha muziki, lakini pia ni kujiimarisha kwa kampuni yake mpya ya Next Level Music. Lakini sasa ukimya wake umezua majonzi na vilio kwa mwanadada Fahyma. Wengi tulisikia tetesi kwamba hawa watu wamesharudiana, hawa watu wako pamoja tena. Do, kilichotokea leo ni mchozi. Mwanadada amefikia hatua mbaya kabisa, kama si ya kukata tamaa. Maana Paula, mtoto mdogo kabisa wa Kajala Masanja, anazidi kumuumiza akili, anazidi kumyumbisha, anazidi kumfahamisha kwamba yeye ndiye mke ajaye. Kwa nini nasema hivi? Nini sababu hasa iliyopelekea Fahyma kulia kwa uchungu na machozi kiasi hiki? Ni nini kilichosababisha pande hizi mbili, hususan hawa watu wawili, kujikuta kwenye majonzi na maumivu kama haya? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa bado, of course unaweza ukabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha uguse alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana moja kwa moja na ulimwengu wa Hatua TV na familia yetu kwa ujumla. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, unaweza ukafanya hivyo pia ili tuwe wengi zaidi. Anyway, ni juzi tu hapa tulisikia tetesi ambazo kwa namna moja ama nyingine wengi tulishtuka sana kwamba oh, Rayvanny tayari ameshamrejea mpenzi wake wa zamani, tayari penzi limekuwa jipya huko, maumivu kwa timu Paula. Lakini tukaona na picha baadhi zikionyesha kwamba hao watu walikuwa pamoja nini, wana have fun, hugs and kisses na ishuka hizo hapo bwana. Lakini kumbe mwanadada Paula naye anajihakikishia kabisa kwamba yeye ndiye mke ajaye wa Rayvanny. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa The Real Paula, kwanza picha tu iliyowekwa pale inadhihirisha kabisa hawateteleki wala hatishiki na maneno ambayo yanaendelea mtaani. Of course, ukipita katika ukurasa wa Paula utagundua Rayvanny ndo anang'aa pale kama profile picture, lakini ukipita ukurasa wa Fahyma ni mapicha picha na maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa huyu mtu yuko stressed a little bit. Hapa kati kidogo alipoa, wengi walisema ameanza kurejea kwenye hali yake. Wengi walisema tayari kwa sababu baba watoto karejea, amani itakuwepo, lakini imekuwa tofauti kwa siku hizi za karibuni mara baada ya mwana mama, mama mzazi kabisa wa Paula Kajala. Yes, Kajala ameonekana akishare na kusupport kazi za Rayvanny ambaye ni mkwe wake mtarajiwa. Sasa muda mfupi mara baada ya Rayvanny kuachia wimbo wake ama kuachia video ya wimbo wake huu ambao ni ulikuwepo kwenye EP yake ya A New Chui. Sasa ameachia video ya wimbo unaitwa Rara, bonge moja la video, ngoma ambayo inafanya vizuri saizi katika mitandao ya kijamii, na ukipita YouTube pale kwenye zile trending Namba yake iko pale wala haidanganyi, so inaendelea kufanya vizuri. Sasa Kajala kama mama mkwe alionyesha support kwa mtoto bwana na kushare hiyo nyimbo akiwa anaimba kwenye Instagram, na si mara moja. Mwanae naye akaonekana ameipokea vema kabisa, naye akawa ameshare akiimba kabisa na kufurahia nyimbo hiyo. Sasa hii inakuja kurudisha tumaini kwamba hawa watu bwana tayari bado wako pamoja, ni si watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema wanaachana leo wala kesho. Sasa huu unageuka kuwa mwiba wa moto kabisa kwa mwanadada kwa mwanadada Fahyma. Of course Fahyma kipindi cha nyuma alikuwa ni stressed mpaka mtu unamuona kabisa huyu stress zinamsumbua. Sasa nadhani kwa sababu bado anampenda Baba Jaydan, nadhani hii ni hatari zaidi pia kwa upande wake, kwa sababu anaweza akarudi kwenye stress zaidi ya awali. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Vipi situation ambayo anaipitia mwanadada Fahyma? Nini maamuzi sahihi? Je, a move on au aendelee kumsubiri baba watoto wake walee mtoto? Na kipi bora, akatafute baba mwingine na kutengeneza familia upya, au bora avumilie mambo yote ambayo yanaendelea mpaka siku ya mwisho, ili hata kama ataongeza mtoto basi apate na mwanaume mmoja? Maoni yako na ulimwengu wa kucomment ni sehemu yako na uwanja wako sahihi kabisa wa wewe kujiachia kuandika chochote kile unachohisi kitatufaa, isipokuwa tu usimtukane mdada wa watu wala mtu yeyote. Then maoni yako tutayazingatia, nami nitajibu kila comment itakayoachiwa pale. Uliza aliyewahi comment Hatua TV, comment yake lazima ijibiwe. So naamini na wewe pia maoni yako utasaidia wengi zaidi, kwa sababu katika mitaa tunaamini kuna wengi wanapitia situation kama ya Fahyma. Lakini kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, nimekurahisishia zaidi. Saizi katika kila mwisho wa video ya Hatua TV kuna nembo ya Hatua TV ambayo ukiigusa mara moja tu nembo hiyo itakupeleka kwenye subscription option, yani kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Maana baada ya hapo utabonyeza hayo maandishi mekundu atakayokuja kwenye screen yako imeandikwa subscribe, utayagusa mara moja. Mara baada ya kuyagusa yatakuletea options za vikengele tofauti tofauti. Kuna kimoja kimekuandikia personalization, nyingine imekuandikia all notification. Sasa wewe usihangaike, gusa tu kile kikengele kilichoandikwa all notification. Mara baada ya kufanya hivyo utakuwa umeungana nami moja kwa moja na wanafamilia wengine kibao wa Hatua TV. So jambo la msingi ni kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ili tuwe wengi, kwa sababu Hatua TV tunakufikia popote pale ulipo. Yaani Hatua TV with you everywhere.